Karibuni tena katika vipindi vyetu vya mazoezi hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki na Kati, katika kipindi chetu cha uwanja wa mazoezi. Tunawakaribisha tena tukiwa katika klabu ya Oasis Village ambayo iko Mbezi Beach. Tunawakaribisha hapa. Leo niko na Madam Diana, mkongwe mwenye experience kubwa sana kutoka Sweden, ambaye leo atakwenda kutupa experience yake, lakini atawasalimia yeye mwenyewe. Kwa hiyo atawasalimia kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili hafahamu, lakini mtampokea. Karibu Madam Diana.
Thank you. Hello, everybody. Yes, I am Diana. I'm from Sweden. I'm a professional dancer and a teacher. I've been doing gymnastics and dancing since I was 5 years old. So warmly welcome and watch what we can do about your stomach today.
Leo hii tutakwenda kuendelezea mazoezi ya tumbo.
Stomach.
Tutaenda kuelezea mazoezi ya tumbo ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa flat abs, sehemu ya pili itakuwa tunaita waist strain. Sehemu ya kwanza ni tumbo la mbele hili mpaka la chini. Sehemu ya pili itakuwa nyama pingili, manyama ya pembeni ambayo inaitwa waist training. Kwa hiyo tutawakaribisha leo na mazoezi yetu ya leo yataongozwa na Madam Diana ambaye ni mkongwe na ni mzoefu, ili na wewe uliokuwepo nyumbani unaangalia kipindi hichi katika television ya ITV uweze kufaidika. ITV kama kawaida yake inawasaidia wale ambao hawawezi kwenda katika gym ili uweze kufanya mazoezi ukiwa nyumbani, na wale wenye uwezo ambao watavutiwa mnaweza kuja gym. Karibuni hapa Oasis Village and Club, tunawakaribisha sana. Karibuni sana. Kwa hiyo zoezi letu la kwanza la tumbo la leo atakayokwenda kulionyesha Madam Diana, hili zoezi linaitwa reverse crunch. Na hii reverse crunch inapiga kwenye tumbo la chini hapa. Kwa hiyo ataenda kuonyesha, na anapoonyesha kwanza ataonyesha kwa mwendo mdogo kwa wale ambao mnajifunza, mnaoanza, ataonyesha. Alafu baadaye tutaonyesha kwa wale ambao tayari mmeshatoka kwenye stage ya kujifunza, mko vizuri, ataonyesha pia. Karibu Madam Diana, start reverse crunch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya mazoezi anapoyafanya utaona kama ni rahisi sana, lakini anachotumia kwenye tumbo, hii sehemu ya tumbo anaibana. Zoezi la tumbo lazima ubane na unatoa hewa. Kwa hiyo hii ina ujuzi mwingi sana. Leo umepata experience kubwa sana kutoka kwa huyu madam, kwa sababu yeye ni mzoefu wa siku nyingi na mazoezi kwake ni lifestyle. Kwa hiyo sasa ngoja akuonyeshe wale ambao wako experience kidogo advance. Kwa hiyo ataonyesha hii aliyoonyesha ya kwanza ni kwa wale ambao wanaanza. Sasa kwa wale ambao tayari mshakomaa atawaonyesha jinsi ya kwenda juu, hii unaenda juu namna gani. Madam, fanya ile experience kwenda juu. Let's start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sasa hii ni kwa wale ambao mmekomaa. Kwa yule komaa inabidi uende uwezo huo, kwa sababu kwenye mazoezi tunapoongeza ule mzigo, tusema load, tunapoongeza load tunaongeza taratibu. Kwa mtu ambaye anaanza kujifunza hawezi akafanya stage hii ya pili, utafanya ile stage ya kwanza, utaanza kuinuka kidogo kidogo, kwa sababu pia ya tumbo. Sasa kama wewe unamwona Madam Diana, ni mazoezi kwake ni lifestyle, kwa hiyo ni tuseme ni maisha yake ni mazoezi, ndio maana unaona hata tumbo hana fats. Unaniona na mimi pia maisha yangu ni mazoezi, ndio maana mimi sina fats pia. Watu ambao wana maisha yao ni mazoezi lazima watakuwa na miili kama yetu. Kwa hiyo huyu ni Madam Diana, ana experience kubwa sana. Leo mmepata bahati nyewe mnaoangalia katika kipindi cha television, mjitahidi kuangalia na muangalie hivyo na mjifunze. Tunakwenda kwenye zoezi letu la pili, ambalo hili zoezi letu la pili linaitwa double D's. Linaitwa double D's, ambapo atawaonyesha double D. Ukisikia double D exercise, ngoja awaonyeshe double D exercise. Show them double D exercise. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaona jinsi anavyofanya kitaalam. Na wewe mwenyewe pia unapoenda kufanya zoezi hili la double D, unatakiwa miguu inyoshe. Ukinyosha ndio unaisikia impact, unaisikia hapa, unasikia vizuri, kwa sababu hili ndio tumbo ambao wengi mmejifungua, mmetoka kujifungua. Haya mazoezi mazuri ambao wengi mnakunywa sana vinywaji nini, mnakula sana. Kwa hiyo natakiwa unyoshe miguu, kichwa kikae sawa na ufanye. Kwa hiyo unapoangalia uigize vile vile ndio utapata. Haya ndio mafunzo ambayo yatakufunguza tumbo lako, utapungua, utaonekana na nguvu nzuri. Kwa hiyo wengi wanafanya tu. Kwa hiyo kujifunza ni kitu cha muhimu. Kujifunza, hata wengine wanakwenda gym lakini hawajifunzi. Kujifunza ni kitu muhimu. Unapofika gym unakutana na mwalimu anaofundisha. Kuna gym instructor. Yule gym instructor ni muhimu kwako. Anapokuwepo pale atakuongoza, atakufundisha, utapata kuelewa. Na mliokuwepo nyumbani mmepata bahati, muangalie jinsi ya kufanya, ufanye vizuri, basi utapata yale matokeo vizuri. Zoezi letu la tatu, anakwenda juu, anagusa. Here, okay, start going now. Up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ainuki sana, lakini anafanya tumbo hapa kwenye hii sehemu ya tumbo ndio unasikia tumbo la chini. Zoezi letu la nne siku ya leo hapa ITV litakuwa zoezi la single lift leg. Kwa hiyo ataenda kulionyesha Madam Diana hapa single lift leg. Naomba uangalie vizuri jinsi anavyofanya ili uwe na uweze kupata faida. Karibu Madam Diana, waonyeshe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Enough. Unaona hili zoezi unapolifanya unaweka miguu yako sawa. Kwa hiyo lazima ukienda mguu mmoja, mguu wa pili ndio moja, kwa sababu hii ni pair, miguu ni pair. Kwa hiyo lazima uende moja, yani ukienda hapa, ukirudi hapa ndio sawa, mbili, moja, hii ndio hapa moja. Ukifanya hivi mbili. Kwa hiyo lazima ipishane miguu. Repeat Madam Diana, waone jinsi gani unavyofanya. Okay, repeat. Let's see. Angalia. Hiyo tukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaona? Lazima ufanye miguu yote miwili kwa sababu ni pair. Ukifanya mmoja na wa pili, ukifanya wa kulia na wa kushoto moja, ukifanya wa kulia na wa kushoto mbili. Kwa hiyo zoezi hili ndio linavyofanywa. Na zoezi hili ukitaka ubadilike kwenye mazoezi ya tumbo, kwanza sio tumbo tu peke yake, lazima ufanye mazoezi mengine kama cardio, kukimbia, kufanya hivi, ndio utabadilika. Sio tu unafika tu unaanza tu kufanya tumbo moja kwa moja. Twende hivi. Don't start first stomach, you have to go do another cardios and then you do this. Tunaenda sasa kwenye zoezi letu la tano, ili linaitwa crunch cross. Hili linaitwa zoezi letu ambalo ataenda kulionyesha Madam Diana hapa. Karibu mtazamaji, uangalie jinsi gani linafanyika zoezi hili, zoezi letu la tano siku ya leo. Zoezi letu tumesema linaitwa criss cross. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zoezi letu hili la tano linaitwa criss cross. Ni zoezi ambalo linahusika na mambo mawili. Jambo la kwanza linafanya flat abs, yani tumbo kusambaratisha tumbo hapa mbele, kitambi, kusambaratisha kitambi. Zoezi hili pia linafanya kazi ya kuondoa manyama humu, maringi haya, sisi tunaita ni matairi, manyama uzembe, Kiingereza tunasema waist, hizi waist trainings. Kwa hiyo hili zoezi lina faida.
Linafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hili ni zoezi zuri sana. Karibu sana upate mazoezi kutoka hapa Oasis Village and Club. Karibu, kama unavyoona tuko vizuri, tuko na walimu, mwalimu mzuri yuko naye, uko na mimi pia mwalimu mzuri. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana hapa upate mazoezi mazuri. Wewe ulikuwa kwenye television, angalia vizuri, umepata nafasi hii, usiache kuitumia kwa sababu mazoezi yanajenga afya yako. Ukitaka upate maisha marefu, fanya mazoezi. Uliona mazoezi matano tumeyafanya. Haya mazoezi yalikuwa karibuni yote ni ya kusambaratisha tumbo, lakini mazoezi mawili pia ndani yake hapo yalikuwa na kazi mbili. Yalikuwa na kazi kusambaratisha tumbo na yalikuwa na kazi ya kufanya huko reverse crunch. Zoezi la kwanza reverse crunch lina kazi mbili, kusambaratisha tumbo na kutoa maringi ya pembeni. Double D pia ina kazi mbili pia, ina kazi ya kusambaratisha tumbo na kutoa maringi ya pembeni. Na ile single uliona single lift leg yenyewe kazi yake ni kusambaratisha tumbo tu peke yake. Kwa hiyo hapa tulifanya mazoezi ya flat abs, tumefanya mazoezi matano, lakini ndani yake katika mazoezi matano, mazoezi matatu yalikuwa yanahusika na vitu viwili. Yalikuwa yanahusisha na flat abs ambayo kusambaratisha tumbo la mbele, kuondoa kitambi na kuondoa manyama ya pembeni. Sasa tunakwenda kwenye mazoezi ya kuondoa nyama za pembeni. Tutaanza na zoezi la infinity. Hili zoezi la infinity ni namba 8, tunasema kama namba 8. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha. Madam Diana, karibu uonyeshe infinity exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili zoezi kwa Kiingereza linaitwa infinity abs. Kwa hiyo hili zoezi unavyoona, akiendesha mkono wake hivi, mguu unakwenda kule. Kwa hiyo ana swing, anakuwa kama namba 8. Kwa hiyo hili zoezi ni maalum kabisa kwa kukata hili. Hili kwa tofauti, kuna kama linafanana nalo hili wanaita Russian twist, lakini tofauti. Hii sio Russian twist, hii ni infinite abs. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi ambalo litapunguza manyama ya pembeni kwa haraka sana. Na mazoezi haya yanatakiwa utulivu. Unatakiwa utulivu. Unaona anavyofanya, mabega yake yanakuwa ni taratibu taratibu. Kwa lile tumbo unapata kulifanya. Unapofanya mazoezi usifanye haraka, naenda taratibu ili uweze kupata kile unachokihitaji. Kwa hiyo zoezi letu hili tumeanza zoezi la kutoa nyama za pembeni. Ili zoezi letu la infinity, kuondoa nyama za pembeni. Ili zoezi linaitwa eagle abs. Kwa hiyo tunakwenda nalo hili zoezi, na ukiangalia lazima miguu yako ikunje, lazima miguu ikunje uingize ndani. Kwa hiyo Madam Diana waonyeshe eagle abs inavyofanya. Unaona mguu unakunjwa hapo, alafu mguu unakunja pale. Ukikunja pale, mikono yako unaichukua, unaweka hapo, and then tunakwenda. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hili zoezi linaitwa Eagle Abs. Ukikaribia hapo Oasis Village and Club utapata mazoezi mengi sana, utapata vitu vingi kwa sababu kuna walimu waliobobea hapa Oasis Village and Club. Kwa hiyo karibu, utapata mazoezi mazuri. Usikose kuangalia vipindi vyetu vya ITV. Kupitia ITV utaweza kutufuata sisi kama unavyoona namba zetu za simu zinapopita hapo. Karibu sana hapa, tutakupa mazoezi mazuri na yenye uzoefu, tutakubadilisha vizuri na kwa haraka. Karibu sana Oasis Village and Club kwa ajili ya mazoezi ya aina mbalimbali. Karibu sana.
Don't worry. Hili zoezi letu la sasa hivi linaitwa accordions. Hili zoezi anapofanya, mguu wake lazima uje hapa, panakata hapa kutoa nyama za hapa. Kwa hiyo mguu lazima ufike hapa. Tuone Madam Diana, nyanyua mguu, lete mguu wako. Unaona huu mguu lazima upite hii elbow. Unaona hii elbow inapita hapa. Na hii lazima uwe flexible. Kwa hiyo unakuja hapa. Sawa? Au unaweza kuja kwa hapa mbele au kaja kwa nyuma. Tumeelewana? Kwa hiyo hili zoezi letu, angalia anakwenda Madam Diana waonyesha accordions zinapofanywa. Hili zoezi ni rahisi. Ndio, lakini lina nguvu sana ya kukubadilisha. Ni rahisi, yani ni zuri, tamu yani. Ni rahisi na ndio maana linaitwa hundreds. Yani mia, mia, mia. Kwa hiyo hili zoezi ni zuri sana. Kwa hiyo Madam Diana ataonyesha zoezi lile la hundreds. Miguu yako hakikisha inakaa vile na mikono yako inakwenda hapa. Anza Madam Diana. Hakikisha mikono yako unainyosha na unaipigisha chini na miguu inakuwa iko juu. Twende Mwalimu Diana waonyeshe jinsi ya kufanya madam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na amini uangalie kwa usahihi. Angalia mikono yake jinsi alivyoweka, kichwa chake alivyoweka na miguu yake alivyoweka. Kwa hiyo unatakiwa ukae katika stance ya aina hii. Ukae namna hiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ukiangalia kwa umakini unaona kabisa kwenye tumbo pale panakwenda kabisa, unaangalia. Kwa hiyo uone kama hili linaingia na linatoa nyama zote. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi zuri sana na ni rahisi, unaweza kufanya kwa wingi sana kabla hujaenda kazini, hujatoka wapi, unaweza kulifanya hili zoezi. Zoezi letu hili linaitwa sit-ups, yani Kiswahili kukaa, yani la kukaa. Unatoa, unakaa, unakuja hapa. Pia linafanya kazi sana kwenye tumbo, kwenye kitambi, kwa wale wenye vitambi pia linafanya kazi sana. Tunaita sit-ups hili zoezi. Ni zoezi ambalo duniani watu wengi wanalifanya. Ni zuri, ni rahisi, lakini ni zuri kwa kupunguza. Kwa hiyo twende kaone Madam Diana anakuonyesha hili zoezi hapa sasa hivi. Madam Diana, hebu waonyeshe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umeona jinsi anavyokwenda, hafiki chini na ana tumbo, tumbo ndio linahusika. Hafiki chini, onyesha Diana, just go again, show them. Unaona hafiki chini hapo, kichwa chake unakiona kiko juu, akijaenda chini aje. Maana unapokwenda chini unakuwa tayari ile nguvu ushaitoa, kwa sababu lazima nguvu inakuwa kwenye tumbo. Ukifika chini inamaanisha lazima uanze tena upya. Kwa hiyo hapo unaona jinsi gani anapokwenda na lile tumbo linavyoonekana linafanya kazi. Na miguu yake ameweka 45 degrees, yani degree 45. Angalia miguu yake alivyoweka. Kwa hiyo miguu yako lazima ikae hivyo, alafu unalilalia lile tumbo. Unaona? Miguu lazima uiweke namna ile, ulalie lile tumbo. Mikono yako unaibalance hapa. Kwa hiyo ndio unapata kile kitu kinatoka. Asante Mwalimu Diana. Unapofanya hili zoezi la sit-ups, kitu cha kwanza kabisa uhakikishe miguu yako inakaa degree 45. Ya unaona miguu yake ilivyokaa. Hii tunaita 45 degrees. Ukishaweka miguu yako namna ile, unalilalia tumbo. Tunasema tumbo umelilalia. Kwa hiyo unarudi nyuma kidogo. Ukisharudi nyuma kidogo, mikono yako uhakikishe unaweka mikono hivi na mabega. Mabega yanaendana sana katika kufanya tumbo la mazoezi. Kwa hiyo unakwenda, usifike chini, kichwa chako kisifike chini, unakuja unagusa mgongo kidogo, unarudi tena. Kwa hiyo vile unavyogusa kidogo, tumbo linapata kukaza. Ukishuka chini moja kwa moja, inamaanisha umeondoa ile nguvu ya kuweka, kwa sababu inatakiwa kwenye mazoezi kuna kitu kinaitwa kupumua nje, kupumua nje na kupumua ndani. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinasababisha nguvu yote ya tumbo inatoka hapa. Kila zoezi unalolifanya duniani linahusisha tumbo. Kama utachukua utafanya weight lifting juu, tumbo unalihusisha. Kama utainama kufanya hivi, tumbo unalihusisha. Kwa hiyo tumbo unafanya kwenye vitu vingi sana bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo mazoezi ya tumbo ni muhimu sana, lakini pia ulaji wa chakula, kwa sababu mazoezi bila chakula kula, wazungu wanasema diet and exercise, yani mazoezi na mlo. Mlo wako ukikunja ngumi yako namna hii, vyakula vyote vya wanga unatakiwa ule saizi hii ya ngumi yako. Ni sawa sawa kama ukienda kuchagua nguo, ukichukua suruali unapoweka hapa kiunoni imekutosha. Na chakula pia, kwa mnaokula chakula, kinatakiwa chakula chako ule saizi ya ngumi. Saizi ya ngumi ndio utaweka hapo sasa paja la kuku au kipande cha samaki, maharage au nini. Kwa hiyo mazoezi yanahusisha na vyakula. Kwa sababu kama unafanya mazoezi ya tumbo afu bado unakula ugali namna hii au lisahani mpaka watu wanakushangaa, hautabadilika. Kwa hiyo vile vile uwe na heshima, yani tuseme discipline kwenye kula, kwenye mlo. Mlo lazima ule na ule chakula bora. Chipsi sio chakula bora. Vyakula bora ndio hivi unavyosema nyumbani hivi, dagaa, ugali, marage, samaki, matembele, hivi ndio vyakula bora. Na kila mlo wako jitahidi upate matunda na maji, labda unywe maji pia. Maji ni muhimu kwa sababu maji ndio kila kitu. Unapofanya mazoezi unatoka jasho. Sasa kama utakunywa mazoezi maji kidogo pia ni athari. Kwa hiyo lazima unywe maji ya kutosha kwa kiasi, ni vizuri sana. Lazima unywe maji. Kumbuka mlo ni kitu cha muhimu sana. Mlo ni kitu cha muhimu, mlo unaendana na mazoezi. Karibu msikilize Madam Diana.
For your time to watch us do the tumbo workout. It was really hard, I can tell you, but it makes some results if you do it daily, or at least every second day. But normally, 5 days a week is good to start with. Then after that, you have to add some other exercises, of course, like leg exercises, buttocks exercises, chest, back is very important if you want to be well trained. The back muscles are very important, as well as the legs. Never forget your legs. Okay? You need them to walk with the whole life.
Karibu Oasis Village and Club. Ulikuwa na mimi leo trainer wako Patrick Raymond Kasambula, nikiwa na Madam Diana kutoka Sweden. Karibu sana, bye. Tukutane tena kwenye kipindi kingine.
Bye-bye.
Karibu sana.